Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Aziz Ki na Hamisa Mobetto wameweza kufunga ndoa, lakini cha ajabu ni kwamba watu wengi wanamzungumzia mama yake na Aziz Ki ambaye siku ya jana aliweza kuonesha kuchukizwa na kitendo cha Engineer Hersi kuonekana amefungisha ndoa pasipo mama mzazi kupitisha au pasipo mama mzazi kuwepo kwenye ile ndoa. Kitu ambacho mama kiliweza kumkwaza kweli kweli na akaandika ujumbe mzito kwenda kwa Engineer Hersi. Sasa baada ya Hamisa sasa kuwa amefunga ndoa rasmi siku ya leo na Aziz Ki, watu wengi wameweza kumchana mama kwamba mama tulia, kwa sababu tayari ndoa ishapita. Kama huyu hapa anasema kwamba mama atazoea taratibu taratibu, ndoa tayari tuko nayo na tunatamba nayo. Huyu akaja akasema kwamba wamependeza wenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anawaombea wasikilizane. Anasema tutajua tu, anasema kwamba naombea wasikilizane, tutajua tu taratibu kuhusu mama mkwe. Tunachojua ndoa tunayo, mama mkwe atatuelewa taratibu. Tatizo ndoa ina vipengele, atatoboa kweli, maana mama mkwe anakabia juu kwa juu. Yakaza pia kwamba hiyo imeenda siku hizi mabi mkubwa wamechanganyikiwa na uzee, hataki mbona yeye aliolewa na mzee Ki. So hapa anasema eti siku hizi mabi mkubwa wamechanganyikiwa na uzee, hataki mbona yeye aliolewa na mzee Ki. Anasema kwamba yani anamaanisha kwamba ndo tumeshaoana. Mmoja anaingia kwenye ndoa, mwingine anaingia kwenye biashara zake. Jamani wanawake wenzangu, tupambane, tutafute vya kwetu, njaa ni mbaya sana. Manake huyu anaungana na nani huyu? By the way, okay, ndo Sister P ambaye aliweza kuandika ile comment kwamba bwana Hamisa anaingia kwenye ndoa sijui kwa target mbili. Ya kwanza ni kibiashara, sijui nyingine ni kuweka alama kwamba naye alishawahi kuolewa. Sasa hapa tena amepost, ameandika tena kwamba mmoja anaingia kwenye ndoa, mwingine anaingia kwenye biashara zake. Kwa sababu kwamba yule mama bora tu atulize komwe, Aziz Ki kasharogwa, hawezi kumsikiliza tena. Ikawe ndoa yenye heri. Akasema pia kwamba mashallah mashallah mashallah. Anasema kwamba jimbo lishachukuliwa. Anasema wamebaki midomo wazi wa Mbeya. Mama mkwe naye ajiandae kumpokea mkwe tu, iwe kumpokea mkwewe iwe isiwe. Hivi ni mkwewe au mwenga? Kwa sababu kwamba sijui mama Dangote ana hali gani huko. Kwa sababu kwamba ndo kashaolewa, kwamba ndo kaolewa. Anasema kwamba ndo kaolewa, ndo mke wake. Mama mkwe atulie. Mama anagubu kuliko hata mawifi. Kila la heri fundi wa kusakata kabumbu pale katikati ya dimba la Mobeto. Anasema kwamba mbona kama anamuwaza mama mkwe Hamisa Mobetto. Hamisa mbona kama anamuwaza mama mkwe. Kwa sababu kwamba mashallah wamejua kupendeza, raha sana naona mimi kwa kweli. Yakasema kwamba mashallah akajua kupendeza, wakadumu kwenye ndoa yao inshallah. Anasema hapo bado vipengere tu. Mashallah ikawe heri. Anasema bongo kuna mijitu ina roga. Maskini mtoto wa watu Aziz Ki, Mungu amnusuru. Hili nalo litapita. Yakaja akasema hakika dia akapendeza sana. Hamisa Mobetto anaingia kwenye ndoa kwa target mbili. Moja, anaingia kwenye ndoa kwa kutaka kuweka status kuwa yeye alishawahi kuolewa. Mbili, anaingia kwenye ndoa kama sehemu ya biashara, kwani haoni kuna namna atapata income kupitia Aziz Ki. Au hapa anamaanisha anaona atapitia income kupitia Aziz Ki. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu, hakuna mwanaume mwenye akili timamu angeweza kumposa Hamisa Mobetto. Aziz Ki kakurupuka na ina uhakika atakuja kuyakumbuka maneno ya mama yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kumbadilisha tabia Kubadilisha tabia za mwanadamu wenzake ni ngumu mno. Anasema kwamba pekee ndio Mungu pekee ndo anaweza hii kazi. Hapa naona watu wengi sana wameweza kumvaa huyu na kumjibu kwa kumtukana kweli kweli. I'm happy for this girl. Haki ya Mungu amejua kutuheshimisha Watanzania. Huyu akaja akasema kwamba sijawahi ona biharusi amependeza hivi nyie. Mama mkwe hamtambui mwenga. Ole wake ajifunge mechi ya dabi. Hapo ndipo atakapowajua vizuri mashabiki wa Yanga. Huyu akasema pia kwamba akapendeza sana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ikawa heri. Mashallah, mashallah, Misa kanoga mpaka basi, Mungu mwema. Mashallah, nyie akapendeza sana. Hamisa amejua kupendeza mai wangu, sijui hata nisemeje. Kabaruza jamani, uwi shemeji wa wananchi tunaye na tunatamba naye. Beautiful, mashallah. Jamani, Hamisa akapendeza. Hamisa, Hamisa, Hamisa umependeza sana mashallah. Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye kila jambo. Mashallah, Hamisa wetu alhamdulillah. Leo na comment sheri wami alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mashallah, Hamisa wetu du wow. Mashallah, Mobeto wangu umependeza. Mashallah, mpendeza stali, mpendeza sana. Mashallah, ikawe heri. Mashallah, wow, kapendeza hatari, ikawe heri. Mashallah, mashallah, kapendeza sana. Bismillah, Allah, Allah micha. Jamani umenoga, ndoa ikawa ya heri. Kapendeza mno, mpendeza sana Hamisa. Yakasema mashallah, amependeza sana, Allah mstiri katika ndoa yake, kapendeza mno mashallah, mashallah, hakika kapendeza mashallah. Bi harusi wetu amenoga, menoga kweli kweli, kapendeza walai tena mashallah, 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 alhamdulillah, kapendeza jamani, mashallah. Nyie huyu Mungu, kamera zinaonesha vibaya jamani, pendeza sana, pendeza mno mashallah. Hivyo unajua leo pia ni anniversary ya Lulu na Majay. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise, mashallah, ikawe heri. Mashallah, mpendeza sana mashallah.